Kweli kabisa Surprise Music meneja kabisa amejiondoa. Kuna kazi kubwa ambazo zitakuja, Mungu akibless. Kuna kazi kubwa kabisa ambazo watu wategemee kuzipokea kutoka Surprise Music. Bosi kama vile anataka kurudi kwenye kundi kwa sababu anakuja kugundua alivyokuwa anafanya sio vitu vizuri, na pia amechukiza mioyo ya watu wengi, mashabiki zetu wa Surprise wameumia.
This is Junior TV Online.
Mambo vipi? Mimi naitwa Chocho Brown, kinita Wizo Mofa, nitakuwa hujakosea, na hii ni Junior TV Online. Nakwambia kwamba siku zote tuko hapa ili kwamba kuweza kukupa zote ripoti ambazo zinaendelea kutokea mtaani na kwenye skrini yako hapo, lakini pia kwenye TV laptop unamtazama ni Jaji CEO wa Surprise Music. Bwana, katika pita pita zetu bwana kwenye mitandao ya kijamii tuweza kukutana na mshikaji bwana akiwa ameshare video clip ambayo watu walitafsiri kwa namna tofauti tofauti, ambapo alizungumza na kutangaza rasmi kuwa Surprise Music kwa kipindi hiki haina meneja au haina boss ambaye anaweza akapromote pesa ili kwamba aweze kuingia studio na kufanya kazi. Lakini alifungua milango na kusema kwamba yeyote yule ambaye anaweza akafeel kusema kwamba aweze kuisupport Surprise Music, basi milango iko wazi. But nowadays kuna mengine anaibuka na tumeona kwamba tuweze kupata nafasi ya kuzungumza naye jaji mwenyewe CEO ili kwamba tuweze kufahamu mengi zaidi. Mimi naitwa Chocho Brown, nyuma ya kamera yupo Director B na hii ni Junior TV Online. Hakikisha umesubscribe ili kwamba uwe wa kwanza kupata zote habari. Mambo ni kama kawa.
Fresh Kama kawa.
Jaji.
Yes.
Jaji, kuna namna na kufahamu kwa jina la Jaji tu, labda pengine jina lako lingine ili tuweze kulifahamu.
Hayo sio muhimu sana.
Yeah.
Yeah.
Jaji inatosha.
Hiyo Jaji inatosha, maana ndo jina langu la kazi hilo.
Sawa. Tupende kufahamu kwamba Jaji ni nani, labda pengine ujitambulishe kwa watu wanaokutazama kupitia Junior TV Online.
Jaji ni CEO wa Surprise. Pia Jaji ni mtu ambaye anaokoka, anampenda Yesu Kristo.
Okay, labda tupate historia kidogo ya Surprise Music ilianza vipi, lakini pia nayo pia katika uongozi wako kama CEO ni yapi ambayo unayapitia kutokea hapo Surprise?
Surprise imeanza kitambo, ilikuwa 2018 hivi ndio ilianza Surprise Music. Na ilipoanzaga mimi sikuwepo, nilikuwa bado sijaunganishwa kwenye kundi. Ila mimi kama Jaji nilikuja kuingia kwenye kundi 2020. Nilikuja kuingia kwenye kundi na tukawa tunapambana hivyo.
Story ilikuwaje mpaka kuingia Surprise? Kuna namna bwana uliitwa bwana, oa, njoo bwana tuungane huko. Kuna namna pia na wewe ulikuwa unapenda sana kuungana na wadau ambao walikuwa wanapatikana hapa Surprise?
Niliitwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni CEO wa kipindi hicho wa Surprise, akaja kuniunganisha, lakini walipoanzaga mimi sikuwepo. Walipopataga wazo la kuanza kundi mimi sikuwepo, lakini ndugu yangu, rafiki yangu aliona kwamba nafaa pia kukaa kwenye kundi na akaja kuona bidii yangu, ikabidi anikokote kwenye kundi na mimi nikakubali.
Hiyo kali sana.
Yeah.
So, maisha yapoje hapa Surprise? Na imani kwamba ulikuwa unafanya mazingira yako ukiwa upo nje ya Surprise, lakini baada ya kuitwa bwana njoo tukae hapa Surprise, maisha unayaonaje na alikuwaje mwanzoni? Labda pengine mabadiliko, namna ulivyokaribishwa, ulivyoanza na mpaka sasa hivi unayaonaje?
Maisha yalikuwa mazuri tulipoanza kule, mambo yalikuwa fresh kabisa. Ijapokuwa sehemu yoyote ile hapakosi changamoto, kwenye kazi yoyote ile changamoto huwaga haikosi, lakini mambo yalikuwa fresh kabisa. Lakini kwa sasa ndo kama vile mambo kama yanabanabana, si unajua tena. Yeah.
Sawa, kazi zimekuwa ni nyingi sana ambazo Surprise kupitia usimamizi wako ukiwa kama CEO tumeshuhudia mkifanya uzinduzi wa albamu yenu ambayo ilikuwa na nyimbo 7 I think. Okay, na ni kazi kubwa sana ambayo mlifanya. Kwanza nitoe pongezi kwenu.
Asante sana.
Na kazi zimekuwa ni nyingi, lakini pia tamasha tulishuhudia vibe sana. 2026 sasa tumeipokea ikiwa ni mwanzoni kabisa, tarehe 12 leo. Tutamani kuweza kufahamu kwamba mwaka huu Surprise mmelenga nini kabla hatujaweza kufikia kile ambacho kimetufanya tuweze kufika hapa. Mmelenga nini Surprise?
Mwaka huu utakuwa kidogo mwaka wa mabadiliko kwa Surprise, maana kuna kazi kubwa ambazo zitakuja, Mungu akibless. Kuna kazi kubwa kabisa ambazo watu wategemee kuzipokea kutoka Surprise Music. Na pia mwezi wa 5 Mwezi wa 5 kuna jambo fulani ambalo litakuwepo. Yani kuna kitu ambacho kitaandaliwa kama concert, kama sherehe yoyote tu ile. Yani kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja.
Sawa, tuingie deep kabisa moja kwa moja kwenye swala zima ambalo tumekuwa tukilishuhudia ambapo ulipanda kuna kutengeneza video clip ambayo ulikuwa ukizungumza kwamba kwa kipindi hichi Surprise hakuna meneja. Story imekaaje baba?
Kweli mambo ni mazito. Ni kweli kabisa Surprise Music meneja kabisa amejiondoa. Amejiondoa na mpaka nifikie kuposti vile ujue kabisa ni jambo ambalo lilikuwa lina uhakika ndani yake, lakini walio wengi walichukulia kama vile kiki, kama vile kawaida. Na unajua mkiwa mpo kwenye kazi moja kuna wengine ambao hawataki mafanikio ya wengine, wengine yani sijaona wana gospel wenzangu kuja kunipa pole ya, lakini hilo swala lipo hivyo, ila tunategemea tegemea mambo yanaweza kuwa mazuri hapo baadaye. Lakini kabisa manager kwa sasa hatupo naye, amejiondoa kabisa.
Sawa, kuna namna stories zimeanza kutrend mtaani kwamba bwana, kwa kipindi hiki Surprise walizungumza ile ilikuwa ni hasira, lakini nowadays kwamba kuna namna matunda na matumaini yanaanza kurejea kwamba pengine bosi tuliokuwa naye Surprise pengine anaweza akarudisha moyo nyuma na kuendelea kuona Surprise. Hizi story ambazo tumekuwa tukizisikia mtaani ni vipi, zina ukweli wowote?
Hizo nahisi zitakuwa zina ukweli, maana ndo kitu ambacho tunakitegemea. I think itakuwa Jumamosi hapa kuna swala ambalo litapita Jumamosi ya wiki hapa. Ni kwamba bosi kama vile anataka kurudi kwenye kundi kwa sababu anakuja kugundua alivyokuwa anafanya sio vitu vizuri, na pia amechukiza mioyo ya watu wengi, mashabiki zetu wa Surprise wameumia, pamoja na waimbaji ikiwemo na mimi kama kiongozi. Kwa kuna jambo fulani ambalo anataka aje alizungumze bosi kama bosi wa Surprise Jumamosi. Kwa hiyo matumaini yapo. Yapo, ijapokuwa sio 100%, lakini matumaini yapo. Labda anaweza akajirudi tena. Yeah.
Sawa, tutamani kuweza kufahamu, maana unajua ilikuwa labda pengine ni ghafla ilitokea kwamba bwana, mimi na nyie ndo mkataba wetu umemalizika hapo. Pengine katika hali ya kupokea zile taarifa kwa upande wako wewe, tutamani kuweza kufahamu moment ilikuwaje, namna unaipokea taarifa na ulizipokea kwa namna gani na kwa huzuni kiasi gani?
I say moment ilikuwa vibaya sana. Kwanza ilikuwa Jumamosi hiyo usiku, nikakuja kupata hizo taarifa, nikaposti vile. Kwa yani nilikuwa kwenye hali ambayo sio nzuri kivile. Nilienda kanisani Jumapili kesho yake pale vile. Nilikuwa sielewi mazingira, yani nilikuwa nipo kanisani, nipo kama sipo, kwa sababu Surprise ni kitu ambacho mimi nakipenda sana. Na napenda mziki pia. Kwa mtu akija kusema kwamba anaacha kunisupport ni kama vile ndoto zangu zitakuwa kama vile ndo zinapotea hivi kimtindo. Lakini nilijisikia vibaya sana. Niliumia sana, japokuwa siwezi nikaonyesha hapa au siwezi nikaonyesha mbele za watu namna gani nilivyoumia, lakini kiukweli kabisa ni swala ambalo niliumia sana, niliwaza mambo mengi sana.
Kwa mameneja au watu ambao wanawadhamini, unaweza ukaa na kipi cha kuweza kuwaambia ili kwamba pengine wanapokuwa wamejitolea kuweza kuwameneji watu au kundi kama Surprise, vitu gani wanavifanya ili kwamba watu mfanye kazi kwa umoja, kwa upendo kama familia?
Kwa mameneja ujumbe ambao naweza nikawatumia, cha kwanza inatakiwa waelewe kwanza injili au gospel pia ni mziki kama mziki mwingine ambao tunaofanya. Kwa hiyo nitaomba wawekeze sana kwenye mziki wa injili, yani userious uwepo, kwa sababu kuna namna fulani kama vile kama kukosa userious fulani hivyo wanachukulia si gospel. Mkitoa kazi mnawaambia bro, hii kazi inahitajika gharama kama 500,000 hivi 600,000, unakuta wanakuja kukataa, na kazi ambayo mmetoa inaomba hizo hela, lakini wanakuja kukataa, hamna. Tunaambia bana tunataka jezi, vaeni za kwenu za kanisani zile, sijui hivi hivi. Kwa hiyo vitu kidogo vinaleta changamoto. Mimi nitaomba mameneja wote wale wa injili wawe serious na kazi, wajue kwamba hii ni kazi kama kazi zingine ambazo wengine wanafanya, na wawekeze, wajifunze kuwekeza kwenye kazi, maana hauwezi ukapata kitu kizuri kabla hujawekeza. Inatakiwa uweke kitu kizuri ili baadaye upokee matunda makubwa sana. Kwa hiyo nitaomba tu wawe serious na kazi mameneja, kama vile wanachukulia utani fulani hivi.
Unakuja kujikuta mbona fulani hamuendi, mbona hivi na hivi, ni kwa sababu wanaotubeba kidogo kuna namna fulani, na pia ucheleweshaji wa kazi. Naambia meneja kazi fulani inatakiwa itoke, oh, mizunguko inakuwa mingi sana. Kwa hiyo wawe serious, maana wakiwa serious hawatochelewesha kazi. Yeah.
Sawa, natamani kuweza kujua, ina maana wewe ni kiongozi ambao unajua hisia za watu unaoongoza. Baada ya kuzipokea taarifa kwamba bwana meneja hatunaye tena, wali react vipi baada ya kuzipata hizo taarifa watu ambao unaoongoza?
I say hatari sana. Unajua kila mtu ana moyo wake. Ya, kila mtu ana moyo wake. Kuna watu ambao waliongea mengi sana, na tuseme yani kundi, kila mtu aliongea kwake, ambao siwezi nikazungumza hapa mbele ya kamera, lakini walipanic sana. Lakini mimi kama kiongozi na viongozi wenzangu wengine ambao wako hapa, tukajaribu kuwaelewesha watu wakaelewa. Na pia tulijaribu kuwaulizia kutokana na hili hatuna meneja. Kwa hiyo ni ruksa kwa kila mtu atakajisikia kutoka atoke, na atakajisikia kubaki abaki, kwa sababu sisi hatakuwa na uwezo wa kuwalipa nini, kwa sababu hatujakuwa na manager. Kwa hiyo mkikubali kukaa na sisi kwa kipindi hichi kigumu, fresh tunaenda vizuri, na atakayetoka ni ruksa, hatudaiani chochote. Ya, ila nilipenda kwa sababu hawakutaka kutoka, walikubali kwamba tutaishi hivi hivi. Ya, hicho kitu kilinipa moyo sana na kunifariji kutaka kuendelea kufanya kazi tena.
Ombi lako ni lipi kwa watu wanaokutazama, lakini pia mashabiki wa Surprise Music?
Ya, kwa watu ambao wanatutazama, mimi nitaomba siku zote waendelee kutusapoti na kutunga mkono Surprise kama Surprise. Bado tuna kazi kubwa ambayo tunaibeba, ya, ipo moyoni kabisa. Kazi ya Mungu, tunataka tufanye kazi. Yani hatutaki tena ile kulegalega, yani tunataka tukitoa kazi hiyo ni kazi ambayo inaeleweka. Kwa hiyo nitaomba watu watusapoti, na watu pia mwaka huu watugeukie kwanza kama Surprise Music, kwa sababu mnakuja kujikuta mnakuja kuachia kazi, lakini kuna namna fulani kama ya watu kukataa kataa hivi baadhi ya watu, na unakuja kukuta kazi ni kubwa kweli. Mtu ukisikia unasema mbona kazi inaenda hii. Mimi nitaomba tu watu watusapoti, watugeukie kama Surprise. Pia tuna vitu vikubwa sana.
Stand up inafanya poa.
Unasemaje?
Stand up kutoka Surprise tunaiona.
Ya, stand up ile pale. Yeah, stand up iko vile, maana ile ni tuseme tumejiimbia peke yetu, yani tumejiimbia ile kazi tusimame, maana tunapitia wakati mgumu, ndio maana ile kazi tumeitoa.
Sawa, kwa kumaliza na mashabiki zako lakini pia wadau wanaokufuatilia kupitia Junior TV Online, kwa kumaliza hivi sema nao.
Ya, kwa majina ni Mr. Jaji, CEO wa Surprise Music. Nitaomba tu watu mashabiki zetu watusogelee Surprise kama Surprise, watusogelee na wasubscribe account yetu, kwa sababu kuna mengi makubwa yanakuja mwaka huu. Huu ni mwaka wa mapambano, sio mwaka wa kutulia kimya. Na pia nitaomba watu wa subscribe account ya TV yetu pendwa ya Junior TV Online, waisogelee kwa sababu ni TV kubwa. Kwa mimi ninavyoona ni kubwa. Kama wewe ni kubwa ni wewe, lakini mimi naona Junior TV ni kubwa sana, maana inabeba kitu kikubwa. Waisupport pia.
Asante sana kwa muda wote ulikuwa nasi kupitia Junior TV Online. Mimi naitwa George Brown, kiniita Wizo Mofa, utakuwa hujakosea kabisa. Nyuma ya kamera yupo Director B. Hakikisha bwana ukiwa na kazi unafanya kazi ipasavyo, lakini usije ukafikiria kuacha kazi, kwa sababu Tanzania ndo nchi pekee ambayo ukiwa huna kazi basi kazi unayo. Nyumbani ni nyumbani, heshimu sana nyumbani. Junior TV ndo TV ya nyumbani ambayo pia utakuwa unapata matukio yote live. Ikumbukwe tu Surprise Music tutakuwa nayo na tupo nayo, tutatamba nayo. Niseme tu sina la ziada, bye bye.
Ili kupata habari moto moto na mpya kila siku, basi ungana nasi kupitia Junior TV Online. Kubwa kwa wote.